Odi. Kapipi hapo. Anisitiri tu. Kapipi mwanao. Eti mwanao rafiki yako. Da. Eh. Baba, Shikamoo mzee wangu.
Ehe, karibu. Marahaba vipi?
Safi sana.
Mhm.
Baba. Sikai sana.
Ndio.
Sikai sana. Wewe ni mtu mzima. Hapa nilipo babangu.
Mbona una babaika babaika? Zungumza nikuelewe.
Baba, enda hospitali. Nimepima, nimeambiwa nina virusi AKK, nimeathirika.
Pole sana.
Sasa nikasema mzee, ili nipate ushauri, nipate wanasaa, nije kwako wewe unisaidie shilingi 20,000, 20,000 zinifikishe nyumbani angalau nikafie wapi? Nikafie kijijini kuliko kufia hapa mjini.
Usikate tamaa kijana mdogo, unakata tamaa mapema. Mboni vigonjwa vinatibika hivyo na vinaenda safi na afya yako inaendelea vizuri ndugu yangu. Unakata tamaa uende kijijini ukafika kijijini. Mbona dawa zipo. La msingi mimi labda nikushauri kitu.
Ndio.
Fanya kitu kimoja. Wewe tafuna njugu mawe. Kula njugu eh.
Njugu mawe?
Kula njugu mawe. Yaani wewe usichoke. Nuna kilo 1, kilo 2. Kula njugu mawe.
Mzee, njugu mawe, njugu mawe.
Yaani kula njugu mawe hizo utajisikia raha duniani.
Mzee.
Wenzako wote unazika unakula njugu.
Njugu.
Haya. Wewe kula njugu.
Njugu.
Kula njugu.
Zinanisaidia.
Yaani utasaidiwa mpaka ujisikia raha duniani. Ndani ya miezi miwili uko safi. Kwanza utakuwa na afya njema.
Nitapona.
So kupona moja kwa moja haiwezekani, isipokuwa utapata unafuu mkubwa sana. Utakuwa unatembea huku Huku nakula njugu na mambo yako yanakuwa safi.
nakula njugu. Okay, sasa
na afya itafumuka hiyo.
Asante kwanza nakushukuru kwa hilo. Lakini sasa nataka kuomba kitu kimoja. Hizi taarifa za kuathirika kwangu mimi anayejijua ni dokta na mimi na wewe. Kwa hiyo naomba mzee nitunzie siri.
Wala usijali.
Usije ukaniumbua.
Si mimi nitakutunzia, lakini sasa walimwengu nao afya lazima ibadilike. Ukiona afya yake imebadilika, jamaa yule kashagonga, washajua tayari siri yako.
Lakini sina kula njugu.
Ndo maana yake. Basi nenda kale njugu. Mimi nakufutia siri.
Usiseme.
Haina shida.
Sijui kina Kisauti, kina Gaga, kina Laka Boy cha pombe wale.
Wala usijali. Okay.
Njugu.
Na yeye mnapenda penda maisha. Vijana wadogo mnapenda penda mambo fulani. Tafuna njugu. Hiyo kale njugu. Hiyo lugha fasaha hiyo.
Wewe nawe minywele imeotea. Fanya ulitachi, yani minywele iko ovyo ovyo, yani unakuwa kama chizi yani.
Sasa nilitachi mimi, ulitachi wewe. Si ndio kazi yako wewe?
Hai, masaluni hamna. Yaani unajitalasi matunzo huna. Si mtihani huo.
Kwa hiyo mke wangu unanitukana.
Na kutukana na kwambia mambo haya na wenyewe. Naiga.
Hilo nalo neno. Haya bwana mke wangu. Sasa mke wangu nikupe ubuyu. Yule Kapipi si unamkumbuka au unamjua?
Namfahamu.
Unamfahamu eh?
Mshikaji wenu yule anakujaga.
Ndio maana yake. Bwana yule jamaa nasikia kagonga.
Kagonga yani?
Kasirika. Sema ngoja ninyanyuke nikupe ubuyu.
Wewe nini?
Nasema hivi, kasirika yule Kapipi mke wangu. Sio.
Kisauti kwa mtau mambo ya kuzusha hayo. Mazito hayo.
Kwani mke wangu naona mimi nimekurupuka, maana sikuelewi, naona kama unanipinga. Kaa mbali na Kapipi kiufupi.
Maskini jamani. Mbona bado mdogo hivyo?
Bado Bado mdogo.
Kaka mzuri tu.
Maradhi ana udogo. Hii mke wangu wewe unaishi dunia gani? Sio kiufupi tulindane wewe na mimi.
Ila unajua yule mimi mwenyewe unajua kani kwa namuhisi yule. Mambo ya kupita pita kwa vichochoroni kuna mkuta saa nyingine na mimama hiyo.
Na wewe ushamkutaga?
Ai! Sasa mimi ndo ila tu mimi kifua mimi ninacho friji langu mimi linagandisha. Vitu nikaviweka hapa. Nimemuona mara nyingi.
Acha mke wangu.
Jamani.
Basi mimi nilijua peke yangu nafahamu. Na hadi mke wangu najua swala hilo.
Ila sikiliza. Usijifanye hapo unamcheka cheka si ndio huyo Kapipi sijui nini ana ukimwi. Na wewe pia. Hayo mambo yenu una share, una share, mna share, mna share. Cheni. Ukija hapa kuleta hapa ukimwi hapa, baba sitokuelewa.
Mtoto watu nimetoka huko msafi. Sitaki hata kudanga wala kudanguka. Hangaika. Leo namuongelea mwenzio, kesho utaongelewa wewe.
Tatizo yule mtoto Kapipi anafakamia sana.
Jamani jamani. Aisha jamani. Huyu mtoto mdogo kama vile jamani leo hii jamani anaenda.
Bado umri wake mtoto mdogo sana lakini.
Kwa kweli kweli kuna magonjwa ya ajabu.
Hata mtoto wa kusingiziwa hana.
Kisauti.
Baba jirani.
Mapenzi la.
Niambie ndugu yangu, karibu sana.
Mnapendana kama wavuta sigara. Habari za hapa?
Salama ndugu yangu.
Salama shemeji, karibu.
Kwema.
Kwema.
Karibu.
Naona baba mama mama baba.
Kama kumbi kumbi vile. Baba mbele, mama nyuma.
Karibu. Tunapunga punga hewa hapa.
Haina shida shemeji yangu. Ngoja bwana.
Vipi tena?
Mmezipata?
Tumezipata nini?
Nini?
Ubuyu wa Vinto. Ubuyu mtamu bado mbichi. Sikia. Unamjua yule dogo mmoja Kapipi yule?
Ndio maana yake.
Yule dogo mrefu mrefu ajifanya handsome boy.
Namfahamu vizuri sana.
Watoto wa mjini wasema kaukwa.
Tushazipata muda shemeji yao.
Na hizo ndio habari za mjini.
Hapo unavyoona ndo tulikuwa tunajadili jambo hilo hilo. Hata hujalichelewa. Inasikitisha.
Inasikitisha nini kafakamia mwenyewe? Mwache tu adedi, watu tule mpirau. Watu tuendelee na maisha.
Gaga, Gaga mdogo wangu. Safari hii Zoya kwake peke yake utambue.
Ndio.
Hiyo cheni ya wote.
Aina hiyo.
Ah, shemeji shemeji.
Au mke wangu.
Au unajifanya umejisaulisha? Wewe ulikuwa utoki na demu wake Kapipi wewe?
We.
We kitu gani? Unanikonyeza nini?
Unamkonyeza nini?
Ananikonyeza Mariamu.
We. Sio kweli.
Sio kweli.
Mnakufa wote mwaka huu.
Mariam nani?
Nimekuambia ndugu yangu hiyo cheni ya wote. Nasema
Una hata aibu. Huyo ajifanya Mariamu amjui?
We, si Mariamu si Kapipi, wote siwajui.
Oh, na mwaka wako huu lazima njugu zile. Yeah.
Nuksi tunyie.
Utakula njugu mwaka wako.
Tunyie.
Nenda huko Anateta habari hizo.
Sio nuksi, cheni yako hiyo.
Sasa sikilizeni, huyo Kapipi mwenyewe simjui na huyo Mariamu simjui.
Utajua wewe, ila ujumbe ushakufikia. Hapo moyo unadunda pupu pupu.
Utakula njugu mawe mwaka huu.
Na lazima azile.
Waambie.
Na wewe usipokuwa makini, icheni.
Tuambie nani?
Uko vichochoroni.
Kwanza kidole na macho.
Hey, ndo ninakwambia hivi. Kuwa makini.
Hiyo cheni na musuna. Hiyo cheni na musunana kwanza.
Mimi ukimwi hapa hapana.
Na mimi ukimwi kwangu hapana.
Ndo hivyo ndo tujitunze.
Kumbe unajua.
Ndo tujitunze.
Lakini sio unanionyesha kidole.
Siashaisha na wewe lazima nikutie mabiti. Wewe unadhani nitakwambiaje?
Kwa hiyo mimi nipige mabiti alafu mimi nikuangalie.
Ah, maisha jamani.
Hapo sawa.
Shaanza na hizo nywele zako unavyonitisha.
Asante.
Kwanza nimekumbuka nyinyi wote kundi moja. Kama vipi kila mtu apashike njia yake. Sitaki kufa mtoto watu bado mdogo. Mbichi. Si tushaelewana? Fanya yako. Nyinyi wote lenu hili moja. Anayekula Kapipi, anayekula Gaga ndo huyo huyo. Kwa heri.
Umelogwa wewe, umelogwa.
Hapana. Kwa heri baba.
Umelogwa wewe. Nakuuliza mke wangu umelogwa wewe. Utalipa mali zangu. Wewe jipendekeze utoke afu uone. Kwani hata nikiasilika si mimi? Kwani wewe sinakula njugu tu. Nenda bwana.
Dukani hapa. Niambiwa nikanunue njugu mawe dukani hapa. Njugu mawe zitanisaidia. Sasa niombe Mwenyezi Mungu njugu mawe nizikute. Dukani hapa.
Wa brother, heshima yako. Upo? Hebu njoo kwanza kidogo.
Njugu mawe zipo? Zipo. Njugu. Basi nisaidie za 1000. Nisaidie za 1000 njugu mawe. Za 1000 njugu mawe. Nisaidie za 1000.
Napata robo kilo.
Robo, robo sawa, zinatosha hizo njugu mawe. Lazima ule ushauri wa mzee. Lete hizo za 1000. Lazima ule ushauri wa mzee niufanyie kazi. Nimeambiwa nile njugu mawe nitakuwa vizuri, afya yangu itakuwa konki, itakuwa comfortable. Kwa hamna shida, hamna shida. Mimi na kijijini wapi kwanza kule kuna kulima, kuna kupanda mihogo, kuna kupalilia mahindi, kuna kulima makoti, wapi na wapi nikalime Kapipi nishazoea kula chipsi. Nipe hizo njugu. Lazima kingwendu bwana awe kingwendu ngwendu lile. Lazima. Njugu. Sasa sawa. Njugu. Nimeambiwa nile njugu, nile njugu. Nitakuwa vizuri.
Safi sana. Naona tayari kazi umeanza.
Nakula njugu.
Ndivyo inavyotakiwa.
Kilo ya 4.
Nimekula njugu, nimekula njugu mpaka sasa hivi nakula njugu.
Si njugu mawe hizi.
Yaani nimekula njugu hii kilo ya nne. Nakula njugu mawe baba, nakula.
Wewe unajitahidi. Kwa hiyo wewe unakula njugu mawe.
Nakula njugu mawe lakini mbaya zaidi mzee. Nina siku 4 siendi chooni.
Endelea kutafuna ehe. Siku nne.
Nina siku 4 siendi chooni. Nakula njugu mawe tunakula.
Unatafuna tu.
Sasa sijajua ndo napona.
Sasa sikiliza. Kijana wewe upeo wako ni mdogo. Nimechokushauri mimi sio njugu mawe hizi. Vijana sasa hivi wanasema kwamba ni vile vidonge vya HIV. Ndio wanaviita njugu mawe. Wewe unachukua njugu mawe kweli? Hi, wewe kweli umelogwa.
Lakini mzee si inabia njugu mawe za njugu mawe ni nini njugu mawe?
Njugu mawe, aendelea kutafuna njugu mawe.
Kwa sio hizi.
Habari ndio hiyo.
Sio hizi.
Vidonge vya kuongezea la duniani. Ye.
Mama yangu, nishamfaidisha muuza duka.
Utajua mwenyewe.
Wow, wapendwa Kapipi TV, tupo kwa sababu ya kufurahisha. Kwetu kumekucha, kumedi mpaka kesho. Ukipenda nite kumkidoni.
Subscribe,